Sija akasema niliahidi sikutekeleza. Asante sana. Nitumie nafasi hii kukabidhi godoro hili kwa huyu mama watatu. Lengo ni kwamba tunampunguzia mawazo ili anapokuwa amelala pale atafakari yaliyo mema, asijione kupokea watoto hawa kama ni mkosi, ajione hawa watoto ni baraka kwenye maisha yake, ili awawazie mema, awaze namna ya kuwajenga waje wawe wa faida kama walivyo John, Samia na nani? Na Majaliwa. Hawa watoto ni baraka, na kwa baraka hiyo ndio maana umewapa majina ya watu mashuhuri wa CCM. Mmoja wa kwanza anaitwa Samia, wa pili anaitwa Majaliwa, wa tatu anaitwa John. Tunataka nini? CCM oye! Kwa hiyo kwa namna moja ametutegea wana CCM tulee. Kwa heshima ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa heshima ya mama yetu Samia, lakini kwa heshima ya waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa. CCM oye! Na sisi tukwambie kwamba tuko vizuri, hatutakubali majina hayo yateseke. Tutahakikisha kabisa John wetu yuko salama, Majaliwa wetu yuko salama, lakini pia Samia wetu yupo salama.
Lete mkono mama wawili. Mama wawili. Mama. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wake ule aliouonyesha. Kutoa ni moyo, sio kwamba yeye anavyo sana, lakini ameamua kujitolea pale alipoguswa. Kwa hiyo nikaribishe wadau wengine ambao wapo, kama mtu anajisikia kumsaidia huyu mama, maana bado uhitaji anao mkubwa. Kwa hiyo nikaribishe mtu mwingine ambaye ataguswa na hawa watoto na hitaji la huyu mama aweze kumsaidia. Ila kikubwa zaidi, hongera sana Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wako huu, Mungu akuzidishie maradufu pale ulipotoa. Asanteni sana.
Naitwa Leonia Barnaba, ni mkazi wa Tunduma maeneo ya Mpakani. Namshukuru sana mbunge wangu kwa kuweza kunisaidia vifaa vifuatavyo: magodoro, mabebisho ya watoto. Msaada utanisaidia kwa nani maisha. Ina maana usingizi hapo ninao mzuri. Hao alinitelekeza. Tulikutana ni Mbeya, tukawa tuna mahusiano, hatukuoana. Tumekuwa na mahusiano, alipoona nina mimba, basi ndio alipoteza mawasiliano. Namba yake ikawa haipatikanagi tena, alivyokataa, basi ndio mpaka leo hivi sielewi alivyo. Siwafahamu ndugu zake wote wale. Maana aliniambia kuwa ni Dar es Salaam, sielewi na siwajui.
Kupata watoto watatu sio jambo jepesi. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, lakini mimi ni kiongozi. Ninapokutana na changamoto hiyo, kwanza najitazama kwamba kwa nafasi yangu ningekuwa mimi kwenye mazingira ambayo sina nyumba, sina mtaji, sina mume, sina chochote, ningeweza kufanya nini? Tunafahamu binti yetu huyo aliyepata hiyo changamoto alikuwa kwenye wakati mgumu. Kumbuka alikuwa ni mfanyakazi wa kazi za ndani, lakini baadaye akapata hiyo mimba kwa bahati mbaya, na hiyo mimba ikatokea watoto watatu. Huyu mtu hakuwa na pesa ambayo atasema amehifadhi ili aweze kulea mtoto. Lakini kama kiongozi lazima nifanyike faraja kwa mwanamke huyu ambaye yuko kwenye wakati mgumu. Nikaona kwa nafasi yangu kama kiongozi wake niweze kumtia moyo na kumfariji aweze kujisikia kwamba naye ni sehemu ya jamii, kwamba jamii haijamtenga, ili hata anapokuwa anajipanga taratibu kuanza namna mpya ya kuishi maisha mapya, kulea watoto watatu, awe na nguvu na ujasiri. Kwa hiyo nimefanya kama binadamu wa kawaida mwenye hisia za maumivu ya mwingine, lakini pia katika namna ya uwajibikaji kama kiongozi kumlinda mwanamke huyu asiendelee kupata changamoto nyingi zaidi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.